Ndio tumempata MNEC wa taifa Jamali Babu atueleze kidogo hali ilivyo, na sasa hivi bado tunaendelea kusubiri matokeo kutokea hapa uwanja wa CCM Kirumba. Mkuu, salama?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tunaenda vizuri.
Ndio, hebu tuambie kidogo ama Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Ayo TV, mchakato ukoje vile wa kumpata mgombea ama wawania wale wa viti maalum hapa Mwanza? Mchakato umekuwaje na sasa hivi tunasubiri kuhesabiwa kwa kura?
Kwa kweli uchaguzi unavyoendelea ni uchaguzi mzuri, wa haki, wa amani, wa utulivu, wa uwazi na wa upendo.
Kwa haraka haraka hapa uwanjani leo tunawapata wagombea wa aina ngapi? Yaani kuna kategori ngapi?
Hapa sasa kuna wale ambao wanagombea viti maalum wanatokea UWT. Kwa kawaida hapa unapata kuna wa kwanza, kuna wa pili, kuna wa tatu ambaye anaweza kwenda kushindana kule taifa. Lakini ukiacha hawa, mkutano huu wa UWT mkoa pia unawapigia walemavu, wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo wanapigia na mkutano huu ambapo pia wanampata mtu mmoja ambaye naye anaenda kugombea kule taifa. Lakini tuna pia kuna wanaogombea kwa kupitia kwenye kundi la wafanyakazi. Kwa hiyo na wenyewe tunampata hapa mmoja naye anaenda kugombea kule taifa. Lakini pia tunapata NGOs. Kupitia NGOs pia hapa tunapata ambaye atakayekuwa mshindi pia ataenda kupigiwa kwenye ule mkutano wa taifa. Kwa hiyo tuna karibu hao ambao tunaweza tukawapata, kuna wafanyakazi, kuna NGOs, kuna walemavu na wale wa viti husika kabisa ambavyo vinatoka katika mkutano huu wa mkoa wa Mwanza.
Sawa. Na vipi kuhusu idadi yao pia wa viti maalum mkoa wa Mwanza?
Kwa kweli wote waliokuja kukusanyika walikuwa wengi. Ukiona wa viti maalum karibu waliojitokeza ni takriban 71. Sasa hii najaribu kusema mtaona kwamba kwa mchakato huu na kazi nzuri ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu pamoja na serikali anayoiongoza, imefanya kazi nzuri, imekuwa ya wazi, imekuwa ya haki. Tumejaribu pia katika chama chetu tumekiimarisha sana. Tumebadilisha mfumo mbalimbali, utaona toka ameingia tumepunguza waneki, lakini tulipunguza watu sehemu mbalimbali, watu wa uchumi, makamanda. Sasa tumeenda tunaboresha, tunaboresha. Utakumbuka kuna wakati wa tunagombea katika nafasi za chama ilikuwa bure, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaguswa kwamba nchi hii bado ni ya maskini, ni ya wanyonge ambao karibu kila mmoja anapata fursa ya kwenda kugombea. Kwa hivyo kuna ambao wamehamasika sana wakina mama kwamba kila mmoja anawiwa kufanya na Mheshimiwa Rais, na kila mmoja anajaribu kujinadi kwamba mkinichagua mimi naweza nikaendana na ile kasi au maono ya Mheshimiwa Rais kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona hiyo inatutia faraja sisi kwamba wakati anapatikana Mheshimiwa Rais, utaona mchakato mzima uliotumika kumpata yeye ilikuwa kama bahati. Kila mmoja sasa anavutiwa katika chama chetu.
Sawa. Mkuu, mimi swali la mwisho, najua uko busy sana, naomba nisikuchoshe sana, lakini tusaidie kitu kimoja. Wakati mwanzoni kabisa mwa ufunguzi pale ulionekana kugusia ama kukazia sana swala la rushwa kwamba watu wasitoe rushwa kuwania baadhi ya nafasi ambazo wanazitaka. Kuna namna yote mmeanza kuhisi ama ikoje?
Kwa kweli ni kwamba unajua rushwa watu wanaweza kuisikia ikawa kama sasa ni kitu cha kawaida. Mwalimu Nyerere amepiga vita rushwa sana. Sasa mimi ninachoweza kusema ni kwamba rushwa labda watu lazima tuendelee kuisisitiza kila wakati. Kwa mfano utaona kwa nini tunasisitiza tena. Si kwamba hapa palikuwa na rushwa, tunaongelea kwamba hapakuwa na rushwa kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amehusika, amekamatwa. Kina mama wa mkoa wa Mwanza ni watu wazuri, ni waaminifu, ni waadilifu, ni wachapakazi, wanaweza kutuwakilisha kama tunavyoona wanawake wengine wa mikoa mingine. Lakini tunaendelea kusisitiza kama unavyoona tunapoenda kwenye ibada siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunaendelea kusisitizwa kwamba bana usifanye hichi ni kibaya, hiki ni kibaya. Maana yake ni rahisi ukimwacha binadamu kusahau na kurudi kule alipotoka. Na mimi nilisisitiza zaidi kwamba mimi nafikiri watu wanaomjua vizuri Mheshimiwa Rais na anavyochukia rushwa, nilisema neno moja, nikasema kama kuna mstari katika Mathayo 19 unaeleza kwamba ni rahisi zaidi, niwaambieni, ni rahisi zaidi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kwenda kuuona ufalme. Sasa nilisisitiza kwamba ni rahisi zaidi wewe ukaonekana umepata kura chache, zero, ukaenda vizuri ukachaguliwa, kuliko yule ambaye atakuwa ametumia utajiri wake na hela zake Akaja akapata matokeo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anachukia rushwa. Ukashangaa umeshinda na ukashangaa mabadiliko sio yale ambavyo unategemea yakawa. Kwa hiyo tunajaribu kuwasisitiza kwamba twende vizuri, maana tukiacha chama chetu tutakuwa kama vile tunakifanya kama mnada. Mnada ni kwamba huyu ana shilingi 30,000, mwingine anasema 50,000, mwingine anasema 70. Kwa hiyo tunakifanya kama chama chetu kitakuwa kama mnada baadaye. Kwa hiyo kinaweza kuleta athari kubwa, alafu watu wenye kipato cha chini wakakosa nafasi na fursa, kwa sababu chama hiki sio kitakuwa tena chama tajiri. Kwa hiyo hapana rushwa ambayo imetokea, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba kitu hiki ni kibaya, basi lazima tukikemee. Na sisi kama viongozi ndio wajibu wetu kukikemea.
Sawa, mkuu, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano na kutakia kila la heri.
Asante sana na kushukuru, na endeleeni na kuonesha matangazo yenu.
Okay.
Nakushukuru sana.
Asante sana.